Sehemu ya mziki mimi nimebobea na niko vizuri, kwa namsaidia mdogo wangu, namsogeza naye tukiwa tunaenda sehemu kama hizi, naye apande stejini akiwashe. Unajua designer bongo wako nyuma sana, ma designer hawapewi mashavu sana, kwa unamvuta mdogo wangu hata kidogo mumuone hata kwenye mavideo fashion muone anaifanya vipi. Lengo kubwa la kumweka ELLY FIRE aimbe na atoe videos ni kwa sababu nataka watu wajue, yani huyu ELLY FIRE, huyu designer anavaa nini. Watu wakiangalia video yetu kama Doctor Man usiguse.
Siwezi kula huu mkate peke yangu, lazima nigawane na wenzangu, kwa sababu mimi ndo nimeleta utofauti wa fashion na nimeikuza vintage. Basi nitahakikisha kwamba hiyo vintage inabeba vitu vingi sana, inabeba watu wengi, inawatoa, inawapa kipato. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kitu kama hicho. Tutafika tu na nitawasaidia wengi, watu wataona. Napenda sana kufanya kazi na wasanii wanaochipukia, kwa sababu unavyofanya kazi na msanii anayechipukia, naangalia na appearance yake iko vipi. Kwa hiyo pale nakuwa najua kwamba huyu aingie vipi kwenye game, kwa sababu muziki umebeba vitu viwili tofauti, umeelewa? Muonekano na sauti ya wewe mtu mwenyewe. Watu wanaweza wakapenda sauti yako lakini wasipende muonekano wako, kuwapoteza mashabiki. Ukabaki na mashabiki miaka yote, watu wanaopenda muziki wako, lakini watu wasipende vile unavovaa. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ELLY FIRE nipo kwa ajili ya kuleta mabadiliko watu, yani wakae na akili hiyo kwamba ELLY FIRE ni mtu ambaye ameamua kuleta mabadiliko na kutoka na watu wengi. Kwa hiyo watu waje tufanye kazi. So ni mtu ambaye niko peace na tunaweza tukafanya kazi bure kabisa, ile inategemea na umekuja vipi, kwa sababu lengo langu ni kuleta mabadiliko.
Kwa nini unabezi sana kufanya kazi na watu wa WCB?
No, labda kwa ufuatiliaji wako umeona kama nafanya kazi sana na WCB kutokana na Diamond ni mtu ambaye kanisapoti na kunipush sana, ni mtu ambaye ana jina kubwa, lakini nafanya kazi na wasanii wote. Nilianza chini nikafanya kazi na Nikki wa Pili, ndo kazi yangu ya kwanza. Nikaja nikafanya kazi na kina Low Model, Country Boy. Yani hakuna msanii ambaye sijafanya naye kazi. Kama basi kuna msanii ambaye sijafanya naye kazi basi ni bado hajanitafuta. Lakini bado naendelea mimi kupambania hili swala lionekane the best zaidi, kwa sababu bado imani ya wasanii imekuwa few kwamba ile kunipitisha moja kwa moja hivi ELLY FIRE anaweza akafanya hiki, lakini naendelea kupambana ili waone ni kitu gani nafanya. Kwa hiyo nafanya kazi na wasanii wote, si WCB peke yake, ila sema ni wana nguvu kubwa ya kupushi na wameonyesha nguvu ya kunipushi mpaka nimefika hapa, lakini nafanya kazi na wasanii wote, yeah.
Lakini kitu kikubwa sasa hivi ELLY FIRE tunakuona kabisa kama umetia miguu rasmi kwenye muziki.
Muziki na fashion ni kitu kimoja, ndio kitu ambacho nimekuambia kwamba muziki na muonekano, muonekano umebeba vitu vingi sana. Muonekano umebeba mavazi, muonekano umebeba jinsi ambavyo unajiweka kama mimi, unajua. Namkubali sana Tupac, lakini pia ni mtu ambaye kani inspire since day one. Alikuwa anafanya street fashion. Ile street fashion ndo nayoifanya mimi sasa hivi ni old school street fashion ambayo imebeba jina la vintage ambalo nimetoka nalo. Yule mwamba ni mtu ambaye namkubali sana Tupac, na ni mtu ambaye nampenda, namfuatilia sana video zake, na kwa sababu yuko unique basi ananiongezea idea nyingi sana kila nikimfuatilia. Na appreciate bro, na kweli alikuwa anavaa vitu vya tofauti, ndo msanii ambavyo inabidi awe vile.